Mheshimiwa Asia Halamga atafuatiwa na Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Mheshimiwa Tauhida Galos Nyimbo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze na kuunga mkono azimio hili, maazimio yote mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuenzi na kutambua mchango wa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, kweli ni wingu la simanzi lililotawala anga ya nchi yetu kwa kupoteza jemedari wetu wa mapambano, baba yetu, mzalendo wa zama zetu, rafiki yetu na rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kukupa pole wewe na Watanzania wenzangu wote kwa msiba mzito uliokuta taifa letu kwa kupoteza rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi vijana wa nchi hii tutamkumbuka Mheshimiwa Magufuli kwa kutuonesha njia sahihi ya kuipenda nchi yetu, kuilinda nchi yetu na kuwa majasiri katika kuitetea nchi yetu kwa gharama yoyote ile. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi vijana tutamwenzi hayati Rais Magufuli kwenye vitu vikuu vitatu. Miongoni mwa vitu vingi alivyoacha alama katika mioyo ya Watanzania kama ifuatavyo. Moja, uzalendo. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kati yetu atakayepingana na ukweli kwamba hayati Rais Magufuli alikuwa mstari wa mbele pasipo kupepesa macho au pasipokuwa na simile ya aina yoyote katika kuilinda na kuitetea nchi yetu dhidi ya adui yoyote wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, uhodari wake katika kulinda rasilimali za nchi hii, leo tuna ukuta wa Mirerani, leo tuna Twiga Corporation Limited na mengineo mengi, ikiwemo umahiri na uhodari wa utoaji huduma serikalini na zaidi kutetea dhana na kuaminisha kuwa nchi yetu ni nchi tajiri sana kupitia rasilimali zetu. Mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, uongozi wenye maono, vision leader. Mheshimiwa Naibu Spika, hayati Rais Magufuli ametufunza kuwa viongozi kwa kuangalia kesho na kukubali kufanya kazi ya kuteseka ili kesho ya nchi yetu iwe nzuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, tutazame miradi mikakati aliyoiona na kuisisitiza kutimiza kama bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ili kuzalisha umeme kwetu wa kutosha, na hatimaye tunavyokwenda kujenga uchumi wa viwanda, basi swala la umeme lisiwe lenye kutatiza tena. Mradi wa reli ya umeme ambayo licha ya kuunganisha mikoa ya kati na bandari yetu, tunaenda kuunganisha nchi jirani kwa kuleta tija kwenye kufungua fursa za biashara na kufanya bandari yetu kukua. Tunalinda miundombinu ya barabara na zaidi kupunguza muda wa usafirishaji wa mizigo, gharama za usafirishaji, na pia kwani usafiri wa reli ni wa gharama nafuu kuliko wote duniani. Tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, nasoma. Mheshimiwa Naibu Spika, mtaani kuna usemi tulikuwa tunataniwa sana na majirani wetu wa Afrika Mashariki kwa sera nzuri sorry. Yeah. Mheshimiwa Naibu Spika, binafsi bado tuko katika siku 21 za maombolezo, na ndiyo maana nimeamua kuandika kwa ajili ya kuendelea kuomboleza kifo cha Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo msinishangae kwa kusoma. Kusoma naye ni sehemu ya utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, hakika hakuna kitabu kitakachotosha kuongelea umahiri na uhodari wa uongozi wa Rais Magufuli zaidi ya hayati Dr. Magufuli. Ameacha uongozi wenye alama wa vitu na alama ndani ya mioyo ya Watanzania. Nihakikishie bunge hili na Watanzania wote kuna wakina Magufuli wengi ambao wamezalishwa katika kipindi chake. Mheshimiwa Naibu Spika, Nifupishe kwa kusema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutoa na kuunga mkono azimio la kwanza, sasa niende azimio la pili la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana.
Kuchekwa pia ni sehemu ya kuendelea mimi kuwa imara. Tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika sisi kama vijana tunajivunia. Kwanza hatuna hofu naye, kwa kuwa tunachokipigania sasa hivi kwa Watanzania ni maendeleo, na maendeleo hayo hayatoki sehemu nyingine tofauti na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwaka 2020 Mama Samia alipita kuinadi, na hapa bungeni ndicho tunachoendelea kukitimiza. Tuendelee kumpongeza mama yetu na tumhakikishie kama vijana humu ndani tutahakikisha yale yote yatakayoletwa na wizara na mawaziri na serikali juu ya maendeleo ya Watanzania na haswa kwa kuzingatia ilani yetu, tutaunga mkono kwa 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Makamu wa Rais mteule kwa kukalia kiti chake. Hivi karibuni tunaamini anakwenda kuapishwa. Sisi kama vijana hatuna hofu naye, tuna imani naye kubwa kwa sababu amehudumu katika serikali ndani ya nchi na nje ya nchi. Hatuna hofu wala shaka na Dr. Mpango. Hakika tumepata makamu wa rais, na sisi kama vijana tutahakikisha tunaunga mkono serikali yetu na viongozi wetu ili kuendeleza amani, umoja na mshikamano wa Watanzania kwa maslahi mapana ya vijana sisi na vijana wajao. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitangulia kwa kusema kwamba bado nipo kwenye simanzi, japo tuna furaha ya kuwapata viongozi thabiti na madhubuti katika taifa letu. Naomba kwa siku ya leo niwe nimeishia hapo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Asia Halamga. Waheshimiwa wabunge, nilimwacha aendelee kwa sababu kuna watu walikuwa wanapata hisia hivi kama akizungumza bila kusoma inakuwaje. Yuko vizuri, yuko vizuri.